Kituo cha biashara cha kimataifa cha ITC kwa kushirikiana na mradi wa uboreshaji wa upatikanaji wa masoko Markup 2 imeendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa biashara katika maeneo ya utafutaji na utoaji wa taarifa ili waweze kuwasaidia wajasiriamali kutafuta masoko mazuri kwa ajili ya bidhaa zao. Haya yamebainishwa na mratibu wa mradi huo Safari Fungo katika warsha inayofanyika katika hoteli ya Holiday jijini Dar es Salaam.
Ufanyaji wa biashara. Leo hii tupo hapa Holiday Inn Dar es Salaam tukijenga uwezo wa wataalamu wa biashara katika maeneo ya utafutaji wa taarifa na utoaji wa taarifa. Dhumuni kubwa la hii workshop ni kuwajengea uwezo hawa waheshimiwa ili baadaye waweze kuwasaidia wajasiriamali kutafuta masoko ambayo ni mazuri katika bidhaa za Kitanzania. Kwa hiyo hapa tuna wiki nzima tumekuwepo hapa.
Kwa upande wake, Dr. Abel Mtembeji, afisa kilimo Wizara ya Kilimo, akizungumza amesema kuwa lengo la mafunzo hayo yanayotolewa kwenye warsha hiyo ni kupanua wigo wa mauzo kupitia masoko ya nje.
Ni kuhakikisha ukuaji wa kilimo unafikia 10% kwa mwaka, lakini pia kuongeza mauzo ya nje na kuhakikisha kwamba pato linalotokana na mazao ya mauzo ya nje inafikia dola bilioni 5 ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo ili kuweza kufikia hiyo ni kuhakikisha kwamba tunafikia masoko mengi zaidi, masoko mapya. Kwa hiyo ni hakika kwamba kupitia warsha kama hizi ambazo zinafungua wataalam, lakini zinafungua pia wajasiriamali namna ya kuyafikia masoko ya nje na kupata taarifa sahihi za masoko ya nje, itasaidia kuongeza wigo wa mauzo ya bidhaa nje.
Afisa mtendaji wa TCCIA Kilimanjaro, Boniface Mariki, amesema mradi huo umewawezesha kujua bei za mazao katika nchi mbalimbali, huku akibainisha changamoto za wajasiriamali ikiwa ni vifaa.
Bei tunazipata, kuna taasisi za serikali zinatuletea, lakini kwa kutumia Markup 1 tunaweza kupata bei za bidhaa sehemu mbalimbali nje ya nchi. Kwa hiyo tunatumia hivyo, na hasa nikiweza kutoa mfano wa bei za maparachichi. Kwa kweli tumewezesha wakulima wengi kutoka hasa Arusha na Kilimanjaro kuweza kupeleka parachichi India. Kwa hiyo tunapotumia hizi tools ambazo tumefundishwa, tunaweza kutrace kwamba bei ni ipi na bei nzuri ni sehemu gani na jinsi gani wanaweza kufikia soko. Hiyo tunatumia hiyo sana kwenye hilo. Vile vile tunatumia hasa kwenye tool, kuna tool ya muhimu ambayo tunawaambia wanachama wetu jinsi ya kuweza kusafirisha, kwa sababu kuna njia mbalimbali za kusafirisha. Changamoto ninayopata ni changamoto ninayopata kubwa kwenye eneo hili ni kuhusu wanachama wetu walio wengi hawana vifaa vya kutumia wakiwa kwao, wakiwa kwenye eneo zao za biashara katika kuweza kupata ya masoko, hasa kompyuta na kadhalika. Hiyo inakuwa shida kidogo.
Aidha, mradi huu umelenga kuwafikia wanafunzi waliopo vyuoni, ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam baadhi ya masomo wanayojifunza wanafunzi wa uchumi yanaendana sambamba na malengo ya mradi huo.
Na chuoni kwetu hasa University of Dar es Salaam Business School, tuna course ya International Trade degree program, International Trade na International Business. Ndani yake kuna course ya trade, economic growth and competitiveness ambayo kwayo inaendana kabisa na haya mambo ya ITC market analysis tools. Tunawafundisha wanafunzi wetu katika hiyo course, tunachopeka mambo ambayo yanaendana moja kwa moja na mitaala ambayo imethibitishwa na kukubaliwa na TCU, Tanzania Commission for Universities. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunapokuwa tunafundisha wanafunzi wetu tunawapitisha kwenye hizi tools waweze kuona uhalisia wa hayo tunayofundisha katika nadharia yanafanyika vipi kivitendo.
Ikumbukwe kuwa mradi huu ni mwendelezo wa mradi wa Markup 1 ambapo huu umeanza 2023 na unatarajiwa kudumu mpaka mwaka 2027. Aison Erasto, Mlimani TV, elimu kwanza.